Naiona Yanga katika hatua za robo fainali, na nasema hivyo ziko sababu. Ili uweze kufika robo fainali, maana yake lazima ushinde mechi, na mara nyingi watu huwa wanazungumzia kushinda, maana yake ushinde mechi za nyumbani. Young Africans imeshavuka kwamba lazima tushinde nyumbani. Sisi tuna uwezo wa kushinda hata nje, na tumelithibitisha hilo mwaka jana tulivyokuwa tumekwenda kwenye fainali za kombe la Confederation, tuliweza kushinda kule kwao. Lakini vile vile hata kwenye mashindano kama haya katika hatua kama hizi tumekuwa tukipata pointi nje. Hata Medeama wameponea tu tundu ya sindano kule kwao. Hii maana yake nini? Maana yake Yanga inacheza mpira ambao unakupa matumaini na kuyapata hayo matumaini. Hivyo kwa uwezo wa Yanga ulioonyesha hapa, tunasubiri Belouizdad wakija, naamini kabisa tunakwenda kukamata pointi nyingine tatu kwa mchezo kama huu walioonyesha, kwa sababu hata tulivyocheza kwao walitufunga, lakini nafikiri kulikuwa na gaps. Unajua ni mchezo wa kwanza, na pengine kuna watu wengine, wachezaji wetu wengine bado walikuwa hawajaona mikiki mikiki ya kucheza katika klabu bingwa ya Afrika. Hivyo baada ya kuweza kutambua na kuweza kuona, unaweza ukaona ukiondoa kupoteza mechi moja, lakini nyingine tumetoka draw. Na hata Ahli ni ule ugeni ugeni. Nataka niwaambie Watanzania, ule woga wa kucheza na timu za West Africa na za Kiarabu sasa hivi Tanzania haupo tena. Haupo tena. Na katika viwango vyovyote West Africa ni nchi ambazo kimpira wako juu, pamoja na Northern Africa, yani kwa maana nchi za Kiarabu na nchi zile za West Africa ziko za magharibi ziko juu, na Tanzania imeweza kuonesha kwamba wanaweza wakacheza nao bila ya hofu na tukawafunga.
Za magharibi.
Sasa uzuri wake hata wachezaji wa nje nao watapata kuona kwamba Tanzania kuna football. Na mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba timu hizi mbili, Yanga na ile timu nyingine nimesahau jina lake, ambayo inacheza pia klabu bingwa ya Tanzania, inacheza Tanzania, si kumbuki inaitwaje?
Medeama, kundi moja. Simba wamesahau
Si kumbuki, najua kuna timu tu inacheza lakini iko Tanzania inacheza klabu bingwa vile vile.
ambayo iko Tanzania. Inavaa rangi gani? Haujajua?
Nafikiri nyekundu, si nakuwa nyekundu.
Nyekundu. Hujaifahamu.
Si
Una allergy na rangi nyekundu.
sio kama ile, ningekuwa najua ningeitaja, lakini sifahamu.
Toka kushinda jana.
Jana ilipata goli mbili. Sasa watakavyokuja wachezaji kutoka nje, kimbilio lao number 1 itakuwa Young Africans, kwa sababu tunacheza ule mpira ambao kila mtu hata wale ma footballers, professional footballers wangependa kujiegemeza kwao. Yanga tunakwenda kufika mbali.
Ukiwa mmoja kati ya wadhamini wa klabu ya Yanga, unajisikiaje kuona timu ambayo umewekeza pesa nyingi kwa ajili ya kuidhamini inafanya vizuri kimataifa?
No, najisikia fahari, najisikia raha sana. Nilikuwa mnyonge, sitaki niseme nilikuwa mnyonge jana. Nilikuwa nafikiria tutafanyaje. Nilikuwa najua tunashinda. Lakini hamu yangu ni kuvuka viwango. Viwango vya Tanzania, naomba nirudi, viwango vya Tanzania sana sana ni kushinda goli mbili. Katika mashindano haya sasa hivi tumeona. Lakini Yanga amevuka vile viwango. Sasa hii ndio inanifanya nikafurahi zaidi. Yanga wanafanya vizuri na lazima niwapongeze viongozi wetu wa Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi, wanafanya kazi kubwa sana pamoja na viongozi wao wenzao wote. Niwapongeze benchi la ufundi, tuwapongeze wachezaji wa Young Africans. Hakika today, leo wao ndio wafalme, wanatufanya tujisikie raha. Asanteni sana.
Tuko kwenye dirisha dogo la usajili, pengine kwa namna moja ama nyingine umekuwa kiongozi, ushauri kwa Yanga, maanake kuna taarifa tofauti. Kuna mchezaji kutoka Ivory Coast, Afrika Kusini, pengine kwa upande wako
Mimi nikwambie kabla hujamaliza, mimi ukiniuliza nimeridhika na wachezaji tulionao. Kwa sababu wakuondoka wapo, mwalimu anaweza akaangalia, lakini sio kutia tia ufundi.
asiondolewe mtu yote, wabaki kama ilivyo.
Unaelewa, tunaweza tukatia fundi tukapatia, lakini kwani timu ya mpira kazi yake ni sikufunga magoli? Hivi si hatufungi magoli jamani?
Kuna watu hapa wamejishobokea shobokea wakapigwa goli 5. Sasa zile tulikuwa na striker pale.
Mheshimiwa ngapi?
Goli 5. Si tulipiga mtu 5.
Sasa hapo tano inaingiaje wakati wao hawapo hapo?
Nasema uwezo, mimi sijui waliofungwa kina nani, lakini nasema uwezo wa Young African kumfunga mtu yoyote upo.
Kwa dirisha dogo na shauri baki hivi.
Mimi sishauri kwa sababu mimi sio mwalimu. Mimi naridhika na hawa tulionao.
Kwa leo yupi alokuvutia katika mchezo wa leo?
Mimi kila mmoja wao, yani wote ni brilliant. Kuanzia namba 1, watu walikuwa wanasema sijui nani anadaka penalty. Watu bana, kikuangukia siku moja bahati basi nini. Angalia jamaa huyu jamaa
UDR.
penalty kwenye mchezo wetu wa mwisho wa finali ndani ya kule wapi Algiers, si aliokoa penalty? Na leo kafanya nini? Wala hatushobokei. Sisi tunaona ni kitu cha kawaida. Haturingi, yani ni watu wa kawaida sana.
Mheshimiwa, nilivyokuona wakati wamepata penalty, hali yako ilikuwa sio ya kawaida. Kuna hali fulani ilionekana.
Ni kweli mtu mpenzi wote wa mpira wa miguu na mpenzi wa Young Africans kindaki ndaki, na hata sisi ambao tunawekeza roho zetu lazima zitakuwa zinauma, kwa sababu ingetu ondolea Waingereza wanaita equilibrium, ule ustahamilivu na ile balance ya mchezo. Hakika hata wachezaji wetu wangeshtuka kidogo, lakini ni sehemu ya mchezo, tuseme ulivyokuwa. Tumeonyesha uwezo wetu na wanayanga tuwapongeze wanayanga, wamekuja kwa wingi. Hongereni sana wanayanga. Sawa sawa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.